Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Mola wetu mtukufu, muumba wa mbingu, ardhi na vilivyomo, mfalme wa siku ya malipo, Mola wetu mkarimu na uliyetukuka, tunakuomba kwa ufalme na ukarimu wako tudumishie amani katika muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Utuimarishe raia wa nchi hii, utupe mshikamano, upendo, umoja, maelewano na maendeleo. Mola wetu mtukufu, tunakuomba ulinzi na usimamizi wako uendelee kwa viongozi wetu wakuu wapendwa wa nchi hii, Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na wasaidizi wao wote wa ngazi mbalimbali. Ya Rabbi, na sisi raia tuongoze, tuwe raia wema, watiifu wa matakwa ya sheria, na tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Mola wetu mkarimu, yameombwa mengi sana, yote tunayahitaji, nawe unayajua mahitaji yetu zaidi ya nafsi zetu, kwa maslahi ya nchi yetu na raia wake katika kuhudumisha muungano wetu huu. Ya Rabbi, tunakuomba tukubalie kama ulivyotuahidi kwamba niombeni nitakupeni, birahmatika ya arhamar rahimin. Ewe Mola, jalia tunayoyataka katika nafsi zetu yawe yanalingana na matakwa yako, kwa sababu yasije kuwa tunayoyataka sisi yako kinyume na matakwa yako. Kwani sisi ni nani mpaka tutake kitu ambacho wewe hakiko kwenye matakwa yako? Mwanadamu anapotaka chochote hakiwezi kuwa isipokuwa kiwe kutokana na kuridhika kwako. Ewe Mola, kuwa mpole kwetu kwa yote uliyotukadiria kwamba tuwe nayo. Ewe Mola, kuwa mpole kwetu kwa yote ambayo unayataka yatufikie, kwani hakuna chochote kinachotakiwa na mwanadamu kikawa kama anavyotaka isipokuwa kwa kutaka kwako. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحابته أجمعين وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana, naomba tumpe shukrani nyingi za makofi Kadhi Mkuu Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninayo heshima kumkaribisha Sheikh Mahmoud Wadi, Naibu Mufti Mkuu Zanzibar. Karibu tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
Shukrani zote za Allah anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametujalia kukutana leo hii tukiwa ni wenye afya njema ili kutumiza tuliyoyakusudia leo hii, nayo ni kuomba kwa pamoja, kuiombea nchi yetu pamoja na kuwaombea viongozi wetu. Pia rehma na amani ziwe kwa mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii ni miongoni mwa siku za maadhimisho ya sherehe na shamra shamra za kutimiza miaka 60 ya muungano wetu wa Tanzania baina ya Tanganyika na Zanzibar. Tunakuomba Allah mtukufu utuongoze kuyatimiza haya kwa ufanisi wa hali ya juu, kwani yote haya pamoja na nafsi zetu zimo mikononi mwako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambamba na hili, serikali yetu au serikali zetu zinatufanyia mengi sana mazuri. Miongoni mwa hayo, inatujengea barabara, inatuongezea huduma za afya, huduma za elimu na mambo mengine kwa kweli hatuwezi kuyadhibiti. Huu ndiyo mwenendo wa serikali yetu, na hatuna budi tuishukuru serikali yetu kwa haya ambayo inatufanyia. Sambamba na hilo, jana tulizindua safari ya treni yetu mpya ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Pia tunamshukuru rais wetu kuamua viongozi wa dini zote Tanzania ndiyo wabariki uzinduzi wa safari hizi. Hii ni historia mpya kwa kweli. Kwa moja, sisi viongozi wa dini tunaiombea serikali yetu izidi kutufanyia mazuri kama haya, na Mwenyezi Mungu ayabariki insha Allah. Tunakuomba Allah uzidishe amani, utulivu, upendo, maelewano, mashirikiano baina yetu wa Tanzania. Tunakuomba Allah uhudumishe muungano wetu. Tunakuomba Allah wabariki viongozi wetu wote wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ya Allah, tutilie baraka kwa ulio turuzuku na kutuneemesha. Ya Allah, tukinge na maadui zetu, mahasidi, wabaya wote wapeperushe watupe baharini. Ya Allah, tuwafikishe kwa kila lenye kheri na tukinge na kila lenye shari kwa fadhila zako na utukufu wako. Ewe Mwenyezi Mungu, jalia kongamano letu hili liwe lenye kheri, uwe mkusanyiko wenye kheri na kushukuriwa, na kufarikana kuwe kwenye kushukuriwa, kwenye kufawishwa hifudhie iwe dawama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Asante sana, naomba tumpe makofi mengi sana sana ya shukurani. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwenye orodha yetu anayefuata ndio mtoa dua wa mwisho kwa mjibu wa orodha niliyopewa. Naomba nimkaribishe sasa Sheikh Ali Ngeruko, Kaimu Mufti Mkuu Tanzania. Sheikh Ngeruko, naomba tumpe makofi mengi sana. Kaimu Mufti Mkuu Tanzania. Na baada ya hapa ndipo tutaanza ile safari ya kumsikiliza mgeni rasmi na viongozi wote ambao wameandaliwa. Karibu sana Naibu Mufti Mkuu akimwakilisha.